Nami nitaendelea alipoishia ndugu yangu. Wa bainama huwa yasiru ala alburaq idh raa ifritan min aljinni yatlubuhu bishughlatin min nar. Kati ya kwa yeye mtume anakwenda juu ya Buraq, mara alimuona mwenye tabia mbaya katika majini anamtafuta kwa kimwenje cha moto. Kullama altafati raa, kila anapogeuka anamuona. Faqala lahu Jibril, akasema kumwambia mtume Jibril, ala uallimuka kalimatin taquluhunna, hivi sikufundishi matamko ambayo utayasema? Idha qultahunna tafiat shughlatuhu wa harra lifi, pindi utakapoyasema matamko hayo kitazimika kimwenje chake na atafidikia kimdomo mdomo. Faqala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam bala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndiyo nifundishe. Faqala Jibril, akasema Jibril, qul a'udhu biwajhi llahi lkarim, sema nataka hifadha kwa dhati ya Mwenyezi Mungu mtukufu, wa bikalimati llahi tammat, na kwa matamko ya Mwenyezi Mungu yenye kutimia, allati la yujawizuhunna barrun wala fajir, ambayo hayapetuki maneno hayo mwema wala muovu. Min sharri ma yanzilu minas sama, kuepukana na shari ya kinachoshuka kutoka mbinguni. Wa min sharri ma yaruju fiha, na shari ya kinachopanda mbinguni. Wa min sharri ma dharaa fil ard, na shari ya alichokiumba katika ardhi. Wa min sharri ma yakhruju minha, na shari ya kinachotoka katika ardhi. Wa min fitani laili wan nahar, na fitna za usiku na mchana. Wa min tawariqi laili wan nahar, na vyenye kuja usiku na mchana. Illa tariqan yatruku bikhair, isipokuwa chenye kuja kinapokuja kwa kheri. Ya Rahman, e Mwenyezi Mungu. Fankabali fi, akafidikia kimdomo mdomo. Watafiat shughlatuhu, na kikazimika kimwenje chake. Fasaru hatta atau ala kaumin, wakaenda mpaka wakawafikia jamaa. Yazrauna fi yaumin wa yahsuduna fi yaumin, wanapanda katika siku na wanavuna katika siku inayofuata. Kullama hasadu ada kama kan, kila wanapovuna unarudi mumea kama ulivyokuwa. Faqala ya Jibril ma hadha, akasema e Jibril, ni mfano gani huu? Faqal haulai almujahiduna fi sabilillah ta'ala, akasema Jibril, hawa ni wale wenye kupigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu. Tudhaafu lahumul hasana bisab'amiati dhaifin, yanazidishwa kwa wao mema kwa ziada 700. Wama anfaqu min shay'in fahuwa yukhlifu, na wanachokitoa katika kitu Mwenyezi Mungu anakifanyia badali. Wawajada rihan tayyiba, akakuta harufu nzuri. Faqala ya Jibril ma hadhihi raiha, e Jibril, ni harufu gani hii? Qal hadhihi raihatu mashitat binta Firauni wa auladiha, akasema Jibril, hii ni harufu ya mshanuzi wa binti wa Firauni na watoto wake. Bainama hiya tamshutu binta Firaun, kati ya kuwa yeye anamchana mtoto wa Firaun. Idh sakata almisht, mara lilianguka shanuo. Faqalat bismillahi ta'isa Firaun, akasema kwa jina la Mwenyezi Mungu ameangamia Firaun. Faqalat ibnatu Firaun, akasema mtoto wa Firaun, awalaki rabbun ghaira abi, hivi una wewe Mungu mwingine asiyekuwa baba yangu? Faqalat naam, akasema ndiyo. Qalat afa ukhbiru bidhalika abi, nimpe habari kwa hilo baba yangu? Qalat naam, akasema ndiyo. Fa akhbaratuhu, akampa habari baba yake. Fadaaha, akamwita yule mwanamke. Faqal awalaki rabbu ghairi, hivi una wewe Mungu mwingine asiyekuwa mimi? Qalat naam, Rabbi wa rabbuka Allah, akasema ndiyo, Mungu wangu mimi na Mungu wako ni Mwenyezi Mungu. Wakanat lilmar'ati binani wa zawjun, alikuwa ana huyo mwanamke watoto wawili na mume. Fa arsala ilaihim, akapeleka ujumbe wa kuwaita. Farawada almar'ata wa zawjaha ayarji'a an dinihima, akamtaka yule mwanamke na mume wake warudi kuepukana na dini yao. Fa abaya, wakakataa. Faqal inni katilukuma, akasema Firaun, mimi ntawaua. Qalat ihsana minka ilaina, akasema yule mwanamke, tunaomba wema kutoka kwako juu yetu. In qataltana an taj'alana fi baitin wahidin fatadfinana fihi jamia, ukituua utujalie sisi katika kaburi moja, utuzike humo wote. Qala dhaki laki bima laki alaina min alhaq, akasema hilo umepata kwa kile ambacho una wewe juu yetu katika haki. Fa amara bibakratin min nukhas, akaamrisha liletwe sufuria la shaba. Fa uhmiyat, likakozwa moto. Thumma amara biha litulqa fiha hiya wa auladuha, kisha akaamrisha kwa mwanamke huyo atupwe yeye na watoto wake. Fa ulqu wahidan wahida, wakatupwa mmoja mmoja. Hata balaghu asghar radhi'in fihim, mpaka wakafikilia mtoto mdogo mwenye kunyonya kwa wao. Faqala ya umma, akasema yule mtoto, ewe mama, ka'i wala tatakaasi, ingia wala usichelewe. Fa innaki ala alhaq, hakika wewe uko juu ya haki. Fa ulqiyat hiya wa auladuha, akatupwa yeye na watoto wake. Qal, amesema msemaji, watakallama fil mahdi arba'atun, wamezungumza katika lezi watoto wanne. Wahum sigharu, na hali ya kuwa wao ni wadogo. Hadha, mtoto huyo ambaye tumeshaeleza kisa chake hapo, wa shahidu Yusuf, na shahidu wa Yusuf, wa sahib Juraij, na shahidi wa Juraij, wa Isa bin Maryam, na Isa ibn Maryam. Mpaka hapo nakoma, atakuja kuendelea ndugu yangu.